الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na kitabu chetu cha Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna. Mada yetu leo, mada kuu ni fiqh, ndani ya kitabu cha Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna. Bado tunaishi katika maudhui ya hija. Leo tukiondokea nukta ya tano inayosema hukumu al-umra wa adillatu dhalika. Hukumu al-umra, hukumu ya ibada ya umra, wa adillatu dhalika, na dalili za hukumu hiyo. Anasema tajibu al-umra ala al-mustati'i marratan wahida fil umri, ni wajibu kufanya ibada ya umra kwa yule mwenye kuweza mara moja katika umri. Tajibu al-umratu ala al-mustati'i marratan wahida, ni wajibu kutekeleza ibada ya umra kwa mwenye kuweza mara moja fil umri, katika umri wake. Likaulihi ta'ala wa atimmu al-hajja wal umra lillah, na timizeni ibada tukufu ya hija na ibada ya umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Baqara aya nambari 196. Waliqauli nabii sallallahu alaihi wasallam li Aisha, na tamko la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kumwambia Bi Aisha pale ambapo alipomuuliza, lamma sa'alatuhu, wakati alipomuuliza Bi Aisha kumuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliposema, hal ala nisai jihad, je, wanawake wana wajibu wa kupigana jihadi? Qala na'am, alayhinna jihadun la qitala fihi, ndiyo ni wajibu kupigana katika jihadi, lakini jihadi yao haina mapambano ndani yake. Bi Aisha alipouliza hivi alikusudia tafsiri ya jihadi ni ile ambayo Muislamu anapambana na kafiri katika maaraka. Ndio maana akauliza ala nisai, hal ala nisai jihadun, je, na wanawake nao washiriki mapambano ya vita vya jihadi? Qala na'am, alayhinna jihadun, ndio wao wana jihadi, la qitala fihi, lakini jihadi yao haina vita. Akasema alhajj wal umra, ibada tukufu ya hija na umra kwa wao ndio jihadi, ndio jihadi ya wanawake.
Hadithi hiyo rawahu Ahmad wa Ibn Majah biraqami nambari hiyo 100 na 210, wa sahihu al-Albani sahihu Sunan Abi Daudi Sunan Ibn Majah nambari 2362. Waliqaulihi sallallahu alaihi wasallam li Abi Razin lamma sa'alahu, na kauli yake kwa Abu Razin alipomuuliza, anna abahu, kwa baba yake huyu bwana Razin, la yastati'u alhajja, hawezi kufanya ibada tukufu ya hija, wala al-umra, wala hawezi kufanya ibada tukufu ya umra. Alimuuliza, mimi na mzee wangu, mzee wangu huyo hawezi kutekeleza ibada tukufu ya hija, wala hawezi kutekeleza ibada tukufu ya umra, yupo tu. Wala dha'na, na wala baba yangu hawezi kutekeleza ibada ya mapambano kutokana na hali yake, hawezi. Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumjibu huyu bwana, hujja an abika, kahiji kwa ajili ya baba yako, wa'tamir, lakini pia na ufanye umra kwa ajili ya baba yako. Kamkatia hivyo. Kwa hiyo hawezi, lakini yupo. Kwa akaambia tekeleza kwa ajili ya babako, nenda kahiji kwa ajili ya babako na ufanye umra kwa ajili ya babako. Kwa hiyo kitendo hicho kinaashiria mtu ibada ya umra mara moja kwa mwaka kwa umri wake inatosha, na kama atashindwa basi hija na umra anaweza mtu akamfanyia na akiwa hai. Mtu kwamba hawezi kutekeleza kutokana na hali, ima utu uzima au maradhi ambayo yeye anayo, kwa hivyo hawezi kufanya ibada ile. Kwa hiyo anaweza akatekelezewa na watu wengine. Wa arkanuha thalatha, na nguzo za umra ni tatu. Moja, al-ihram, kuvaa ile ihram kwa mwanamume, wa tawafu na kutufu, wa sa'i na kwenda baina ya Safa na Marwa. Nguzo zake ni tatu tu za ibada ya umra. Kwa hiyo anayefanya umra basi ajue kwamba nguzo ni tatu: ihram, tawafu na sa'i. Tutaona mbele ya safari yetu, lakini miongoni mwa vitu ambavyo havina muda maalum, wakati wote wewe utatekeleza. Na ndio maana ibada ukiangalia Maka, tawafu haimalizi wala haikatiki, ila kwa dharura kubwa. Kama dharura juzi, ndio maana kidogo pa kuna muda fulani hivi umesita, kuna watu wanatufu, lakini ni muda wote, kwa sababu watu wanakwenda umra muda wote, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, na ulimwengu mkubwa kama unavyotambua. Imekuwa kila wakati wajibu kwa umri mara moja, lakini hali ikiruhusu, utaona mbele unaweza kwenda kila wakati, kila wakati kwa nafasi yako, lakini wajibu kwa umri wa mtu ni mara moja tu. Nguzo zake ni tatu: ihramu, tawafu pamoja na sa'i. Avae ihramu, tawafu pamoja na sa'i. Hizi ni nguzo tatu ambazo akienda kufanya ibada ya umra lazima ziwepo. Hizi ni nguzo ambazo zitasimamisha umra yenyewe. Almasalatu sadisa, masala ya sita, mawaqitul haji wal umra, vituo maalum vya ibada ya hija na umra. Kwa hiyo anayefanya umra na hija kuna vituo maalum ambavyo vituo hivyo itabidi yeye ndio aanzie hapo kunuia na kuvaa ihramu yake. Anasema almiqatu lughatan huwa alhaddu. Miqat kilugha manake ni ile wanasema vituo au mipaka. Tumia vituo au mipaka ndio miqat. Wa shar'an, Huwa maudhu ibada, ni maeneo ya kufanya ibada. Huwa maudhi'u ibada, ni maeneo ya kufanya ibada, au zamaniha, au maeneo au nyakati za kufanya ibada. Ni sehemu ya kufanya ibada au nyakati zake za kufanya ibada. Fatankasimu almawaqit ila zamania wa makania, na hivyo vituo au mipaka inaigawika katika sehemu kuu mbili, nazo ni zamania wa makania. Miqat zamania na miqatu makania, ni vituo vya wakati na kuna vituo vya pahala. Hapo tumeelezwa umra nguzo zake ni tatu, lakini umra na hija zote vituo vyake ndio hivyo hivyo. Kwa sasa naelezea mawaqit za hija. Mawaqiti ya hija pamoja na umra imegawika sehemu kubwa mbili, kuna zamania na makania. Amma almawaqitu az-zamania lilhaji wal umra, ama vituo kwa ajili ya vya wakati kwa ibada ya hija na umra kama ifuatavyo. Fal umra yajuzu adauha fi jamii awqati sana, umra inajuzu kutekeleza kwake katika nyakati zote za mwaka. Fal umra yajuzu adauha, inajuzu kuitekeleza kwake fi jamii awqati sana, mwaka, katika nyakati zote za mwaka unaweza kutekeleza hiyo. Wa amma alhajju, ama hija, falahu ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum. La yasihu shay'un min amali alhaji illa fiha, hakutosi chochote katika matendo ya hija isipokuwa ndani ya miezi hiyo. Liqaulihi ta'ala, kwa tamko lake mtukufu Allah aliposema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum. Al-Baqara nambari 197. Wa hiya Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, naye ni mwezi wa Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Hii ndio miezi ambayo mtu anatakiwa aanze safari yake kwa ajili ya ibada tukufu ya hija ndani ya miezi hii. Kilele chake ni mwezi wa Dhulhijja, mwezi 10, 11, 12, 13. Hapa ndio mwisho, hija imemalizika, hakuna hija tena ila mpaka mwakani kwenye miezi hiyo, kuanzia miezi hiyo. Amma almawaqitu almakania lilhaji walumra fahiya alhududu, na ni mipaka alati la yajuzu lilhaji walmu'tamir, haijuzu kwa mwenye kufanya hija au mwenye kufanya umra ayatajawazaha, kuipita kuiko hiyo, illa biihram, isipokuwa lazima awe na ihram. Waqad bayyanaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala, kabainisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, Allah maradhi na babake, akasema wakata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ahli al-Madina Dhal Hulaifa, ameweka kituo Mtume Muhammad sallama kwa watu wa Madina sehemu inaitwa Dhul Hulaifa. Dhul Hulaifa ndio kituo cha watu wa Madina. Kwa hiyo watu wote watakaoingilia Madina, basi na wao kituo chao kitakuwa ni hicho Dhul Hulaifa. Wakata Rasulullah sallallahu li ahli Madina Dhul Hulaifa wa li ahli Sham al-Juhfa, na watu wa Sham kituo chao ni Juhfa, na atakayekuja eneo lote kupitia njia hiyo ya Sham, basi naye itakuwa ni Juhfa ndio kituo chake. Wali ahli Najdi, na watu wa Najdi Karnul Manazil, wao kituo chao inakuwa ni Karnu al-Manazil. Wali ahli Yaman, na watu wa Yemeni Yalamlam, wao kituo chao ni Yalamlam. Hunna lahunna, hivyo vituo ni kwa ajili yao. Waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, na atakayekuja kupitia vituo hivyo Ambaye si katika wahusika wa vituo hivyo. Mimman arada alhajja wal umra, na yule kwa yule ambaye atakayekusudia ibada ya hija, basi atapita humo humo. Hunna lahunna waliman ata alayhinna, vituo ni vya wao, ni kwa ajili yao wao wanaofanya ibada kupitia katika maeneo hayo. Waliman ata alayhinna, na atakayekuja kupitia vituo hivyo, min ghairi ahlinna, kwa watu wasiokuwa watu wa eneo hilo. Kwa hivyo sisi mara nyingi tunaotoka ukanda huu wa Afrika, kuna njia mbili. Wale ambao wanakwenda mapema wakapita Madina, basi moja kwa moja wao kituo chao kitakuwa Dhul Hulaifa, kwa sababu itabidi wafike Madina pale wakae kwanza siku kadhaa, kisha wanaelekea Maka, kwa hiyo Dhul Hulaifa. Ama wale ambao wanaingia Maka moja kwa moja, basi mara nyingi njia yao inakuwa ni Yaman, kituo chao inakuwa ni Yalamlam. Kwa hiyo hawa huwa mara nyingi wanaondoka na ndege sehemu wanaondokea, wanavaa ihram kabisa. Wakifika eneo hilo wanaambiwa tu tayari ushaingia, wanahirimia. Inakuwa ni vigumu sana kufanya maandalizi ya kuvaa ihramu ukiwa ndani ya ndege, na kwa hali na mazingira watu walivyokuwa wengi. Kwa hiyo unavaa kabisa, unaingia kwenye ndege ushavaa ihramu yako, kuepusha usumbufu na vurugu ambazo zinaweza kujitokeza kipindi ambacho umekaribia na ndege lazima iende, haiwezi kusimama, kwa inakuwa tabu. Sasa bora ukiondoka ushavaa kabisa, inakuwa hivyo mara nyingi sana. Kwa mtu akifika pale anakumbushwa au anaambiwa jamani, tushafika, watu wanaanza kuhirimia katika maeneo hayo. Ama wale ambao wanapitia Madina wanaondoka moja kwa moja tu na nguo zao za kawaida mpaka Madina. Kufika pale sasa, ziara yao akimaliza katika hali ya kawaida, wanaondoka kuelekea Maka sasa. Basi watafika mpaka eneo hilo, kuna msikiti maalum eneo hilo, wataingia hapo, watabadilisha nguo zao, watavaa ihram, watanuia hapo, wanaanza rasmi kuelekea Maka, washavaa nguo zao, washahirimia katika eneo hilo. Na watu wa Shamu, Jufa na Najdi, Karnu Manazil, watu wa Yemen ni Yalamlam. Kwa hivyo vituo hivyo ni kwa hao waliopangiwa katika maeneo hayo, lakini na yule yote ambaye amekuja kupitia maeneo hayo si katika watu wa eneo hilo, naye itakuwa kituo chake ndio hicho hicho, atakitumia hicho hicho. Waman kana duna dhalika min haythu ansha, na atakayekuwa kinyume na vituo hivyo, basi ni kwa hapa alipoanza. Hawa wale wote ambao wapo ndani, sio nje ya vituo hivyo. Kwa hawa wataanzia wapi kuelimia? Anasema waman kana duna dhalika, na yule atakayekuwa kinyume na eneo hilo na maeneo hayo na vituo hivyo, fa min haythu ansha, ni kwa sehemu ambayo ameanza hapo hapo, kwa maana nyumbani kwake. Hata ahlu Makka min Makka, hata watu wa Makka ni kwa Makka. Alhadith muttafaqun alayhi. Faman taadda hadhihi almawaqit, atakayekiuka vituo hivi biduni ihramin, pasina kuvaa nguo ya ihram, wajaba alayhi rujuu ilaiha in amkana, itamlazimu yeye arejee katika eneo hilo tena upya ikiwa uwezekano upo. Wa in lam yatamakan min arrujui, na ikiwa imeshindikana kurejea, fa alayhi fidya, ni wajibu kufanya fidia. Wa hiya shatun, na ni mbuzi mmoja, yadhbauha fi Maka, tamchinja katika mji mtukufu wa Maka. Wa yuwaziuha ala masakini alharami, na atatengeneza sadaka ya nyama baada ya kuchinja kwa hiyo kesi yake aliyofanya ya kutovaa ihramu katika maeneo hayo. Ikiwezekana arejee, na imeshindikana basi atavaa hapo, atahirimia hapo alipo, lakini ajue kwamba itamlazimu fidia ya kuchinja mbuzi mmoja na sadaka ile aieneze kwa wakazi walikuwa maskini katika eneo la haram. Amma man kanat manaziluhum duna almawaqit, ama wale watakaokuwa vituo vyao ni kinyume na katika maeneo haya vituo hivyo, fa innahum yuharrimuna min amakinihim, wao watahirimia katika maeneo yao. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi sabiq, tamko la Mtume katika hadithi iliyotangulia, waman kana duna dhalika fa min haythu ansha, atakayekuwa kinyume na hivyo basi popote alipoanza kutoka hapo hapo ndipo atakapoanza kuvaa ihram na kuhirimia eneo hilo hilo, ambayo yuko ndani hayuko nje, kinyume na vitu hivyo, basi hapo alipoanza ndipo atakapovaa ihramu na atahirimia. Hii ndio ibada tukufu ya umra, lakini pia ni vituo maalum Kwa mtu anayefanya ibada ya hija na ibada ya umra, vitu vyake ni hivyo kama vilivyobainishwa. Katika sehemu hii, kabla ya kuingia sehemu inayofuata, mlango unaofuata, ameanza kuzungumzia hukumu ya ibada ya umra na dalili. Kwa tumeona hapa hukumu ya umra kwa kweli ni mara moja kwa umri, mara moja kwa umri, kama tulivyoona dalili ambazo zimeelezwa hapa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwepo hadithi mbili tumeziona hapa. Ya kwanza, Bi Aisha anamuuliza, je, wanawake wanaruhusiwa kufanya jihadi? Akasema ndiyo, lakini jihadi yao haina vita na ni hija na umra. Na Abu Razin akimuulizia Mtume salama, baba yangu mimi hawezi kufanya hija, hawezi kufanya umra wala dhan, wala pia hawezi dhan. Dhana ni mapambano kwa maana ya safari, kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ima kwa ajili ya ibada ya hija au umra au hata katika vita kwenda hawezi, yani safari hawezi. Basi nifanye nini? Akaambia muhijie na mfanyie umra. Ama mengine haya basi, lakini ibada ya hija na umra unaweza ukamfanyia. Kwa hiyo umra kwa umra mara moja, lakini Mtume anasema tabi'u al-umra wal hajj wal umra fa innahuma yanafiyani dhunuba kama yunfi al-kir khabath al-hadid. Tunasema endeleeni kutekeleza kwa mfululizo, yani si mara moja, zaidi ya mara moja. Tabi'u ibada ya hija na umra, fanya mara kwa mara, kwani ibada ya hija na umra zinafuta dhambi, zinaondosha dhambi kwa mja, kama unavyoona muhunzi, mfua vyuma, mashine yake ile anaitumia kuondoa kutu kwenye chuma na kutu ikaondoka, basi namna ile ndivyo ambavyo hija na umra ukizifanya zinasafisha kweli kweli katika maisha yako kuwa msafi kabisa, lakini pia zinasafisha na kuondosha ufakiri. Ufakiri unaondoka, lakini pia na dhambi zinaondoka. Kwa hiyo ikaonekana kwa pamoja na kwamba ni wajibu kwa mara moja, mtu kama ana nafasi anaweza kafanya mara kwa mara kwa mujibu wa hali yake na mazingira yake. Na hapo tukaoneshwa vituo vya ibada tukufu ya hija kwa maeneo tofauti ya ulimwengu huu, tumeshapangiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu hawezi kubuni chake, lazima afuate vituo hivi. Ama yule ambaye atakayekiwa kituo akajikuta ameingia ndani bila kuvaa ihram, bila kunuia, kituo chake husika ameshindwa kutekeleza, basi arejee katika sehemu husika, na ikishindikana ni vigumu kurejea, basi aendelee na ibada yake itakuwa sahihi, lakini sharti fidia ya kuchinja mbuzi mmoja ipatikane, ya mbuzi amchinje, itakuwa tayari ibada yake imetekelezeka. Ama yule ambaye yuko ndani ya vituo, hayuko nje, yuko ndani mle, hapo alipoondoka, anapoanzia hapo ndipo ataanzia kuirimia, kuvaa ibada yake, ihram yake, atairimia na ataelekea katika ibada tukufu ya hija. Ihram inajulikana ni nguo mbili nyeupe. Ama wanawake wao ihramu yao ni nguo zao za stara tu, tofauti na wanaume. Kwa hiyo tunaingia katika sehemu inayofuata, albabu thani, mlango wa pili, fi arkani alhajj wa wajibati, kuhusiana na nguzo za hija na wajibu wa hija. Fi arkani alhajji wa wajibatihi, na wajibu wa ibada tukufu ya hija, yani wajibati. Akisema wajibati hapa katika upande wa hija hapa hatukusudii kwa maana ya wajibu kama ni jambo la fardhi, kama katika sala zile suna za ab'adh wameita wajibati swala ambazo ni thamania, ziko 8. Na katika ibada ya tukufu ya hija kuna wajibati, kuna nguzo, kuna sharti na kuna wajibati alhaji. Kwa tutaziona wajibati alhaji ambazo tofauti yake nguzo na wajibati tutaiona hapa katika hukumu. Anasema wa fi mas'alatani, ndani yake kuna masala mawili. Almas'alatu alula, masala mwanzo, fi arkani alhaji, tunazungumzia nguzo za hija. Arkanul haji arbaa, nguzo za hija ni 4. Wahia, nazo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza al-ihram, ni ihram.
Nguo ya ihramu ni nguzo. Wa hiya niyatul hajj, na ni nia ya hajj. Wa qasduhu, na kusudia kwake. Lianna alhajja ibada, kwa sababu hija ni ibada. Ibadatun mahdha, ni ibada mahdha, ay mustaqilla, ni ibada ambayo inajitegemea, ni ibada mustaqilla mahdha, ni ibada maalum inajitegemea. Fala yasihu bighairi niyya, haitosi pasina kuwa na nia. Bijimai almuslimina, kwa makubaliano ya Waislamu wote. Wal aslu fi dhalika qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam, na asili yake ni tamko tukufu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo matendo yote yanakwenda kwa nia, matendo yote yanafungamanishwa na nia. Wa niyatu mahaluha alqalbi, na nia pahala pake ni kwenye moyo. Lakini al-afdal, lakini jambo lilikuwa bora zaidi, fil haji, katika ibada tukufu ya hija, an-nutqu biha, ni kuitamka nia hiyo. Lakini al-afdal fil haji an-nutqu biha, lakini jambo bora zaidi katika ibada ya hija ni kulitamka, ni kutamka nia hiyo. Kidogo tufanue hapa ifahamike. Aliposema wa nia mahaluha alqalbi, nia pahala pake ni moyoni. Halafu akasema lakini al-afdal fil haji anutqu biha, lakini jambo lilokuwa bora zaidi ni kuitamka nia katika hapa kwenye ibada ni nutqu, yani al-afdal fil haji anutqu biha, ni nia hiyo kuitamka. Mtu anaweza akasema mbona imeonyesha wazi kwamba jambo bora zaidi ni nia uitamke. Fahamu maneno haya, aliposema bora zaidi uitamke, anakusudia hivi: yawezekana wewe umeshatia nia katika eneo hilo, lakini hukutamka. Imesihi haikusihi? Imesihi, umeshatia nia lakini hukuitamka. Aliposema al-afdal, kwa maana khairu khalqillah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nataqa nia fi hadha, Mtume sema ameitamka nia hapa hapa, nia ameidhihirisha, labbaik allahumma labbaik, labbaik umra, kaidhihirisha. Ndio maana akasema al-afdal fil hajj, lilokuwa bora zaidi katika ibada tukufu ya hija, an-nutqu biha, ni kuitamka hiyo nia, kwa sababu Mtume sema ameitamka na wote maswahaba wametamka. Kwa maana hiyo ukisema mia na inatosha mwendo, kwa sababu ina mala amali biniyati, amali zote ni kwa nia, imeshatia nia basi inatosha, sawa. Lakini bora zaidi utamke nia, na ukiacha kumsudi wakati Mtume katamka utakuwa unafanya makosa. Ndio maana akasema al-afdal fil haji anutqu biha muanniyan an-nusk, akiainisha muayyinan an-nuska, akiainisha ibada alladhi nawahu, ambaye ameinuia, lithubuti dhalika min fi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu hilo limethibiti kwenye tendo lake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana akasema hivyo. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni al-ihram. Nguzo ya pili al-wuqufu bi Arafa, ni kusimama katika uwanja wa Arafa. Hii ni nguzo ya pili. Wa ruknu bil ijma'i, na hii ni nguzo kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Wa daliluhu qawluhu sallallahu alayhi wasallam, al-hajju Arafa, dalili yake tamko la Mtume sallallahu aliposema hija ni Arafa. Al-hajju Arafa, hija ni Arafa. Wa waqata al-wuqufa, na akaweka pahala maalum pa kusimama, min ba'di zawali yaum Arafa, baada ya jua kupinduka siku ya Arafa. Wa waqata al-wuqufa, akaweka wakati maalum wa kusimama, min ba'di zawali, ni baada ya kugeuka jua, yaum Arafa, siku ya yaum Arafa, siku ya Arafa, ila tului fajri yaumil nahri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri ile siku ya kuchinja. Ila tului fajrin yaumil nahri, mpaka kuchomoza yauma nahri, Kuchomoza kwa alfajiri siku ya kuchinja. Hiyo ni nguzo ya pili, alwuqufu bi Arafa, kusimama katika uwanja wa Arafa. Tatu, tawafu ziara. Tawafu ziara, kufanya tawafu ya ziara ambayo hii ina jina nyingine unasema tawafu ifadha, inaitwa ni tawafu ifadha, ima ziara au unaita tawafu al-ifadha. Kuna tawafu tatu: tawafu al-qudum, tawafu ambayo mtu anaingia katika Maka, na tawafu al-ifadha au ziara ni hii inayofanyika mara baada ya kusimama uwanja wa Arafa na kwenda Muzdalifa, kwenda Jamarati. Baada ya Jamarati sasa watu wanakwenda kuchinja, wanakwenda kufanya tawafu. Hii ni tawafu al-ifadha au tawafu ziara. Li'annahu yakunu baada al-ifadha min Arafa, inakuja baada ya ifadha min Arafa, watu kutoka Arafa ndio inakuja, ndio maana tawafu al-ifadha. Usama tawafu al-fardhi, inaitwa ni tawafu ya fardhi hiyo. Wa huwa ruknu bil ijma, na ni nguzo kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Likaulihi taala, kwa tamko lake mtukufu Allah aliposema thumma liyaqdhu nafathahum, kisha waondoe uchafu wao, uchafu wao waondoshe, kwa maana wakate makucha, waondoe uchafu uliokuwa katika, unajua muda mwingi hajafanya. Kwa hiyo afanye haya, atekeleze haya. Liyaqdhu nafathahum, waondoshe uchafu wao, kwa maana wakate makucha yao, wajisafishe, kata nywele zao wawe safi. Waliyufu nudhurahum, na watekeleze nadhiri zao. Waliyatawafu bilbaiti alatiqi, na waende wakatufu katika nyumba kongwe. Kwa hiyo liyufu, liyaqdhu nafathahum, wasafishe uchafu wao, kwa maana nywele zao, kucha zao, wakati wawe safi. Waliyufu nudhurahum, watekeleze nadhiri zao. Ina maana kama mtu alikuwa na jambo ambalo ameliweka nadhiri, ni jambo ibada ambayo ni ya wajibu kwa wewe ukijifaradhisha mwenyewe. Mwenyewe nadhiri, na nimeweka nadhiri ni raija nafanya hivi na hivi, kwa tekeleza nadhiri ile, kama dhahaya, sadakati, basi tekeleza. Waliyatawafu bilbaiti atiki, na wafanye tawafu katika nyumba kongwe. Kwa tawafu lifadha ndio hapo hiyo. Na nguzo ya nne, as-sa'yu baina safa wal marwa, ni kwenda sa'i baina ya Safa na Marwa. Wa huwa ruknun lihadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, na hii ni nguzo kwa hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, anasema ma atamma Allahu hajja mri'in wala umrata, hajatimiza Allah hija ya mtu. Ma atamma Allahu hajja mri'in wala umratahu lam yatuf baina Safa wal Marwa, hakutimiza Allah hija ya mtu wala umra yake madhali hakutufu baina Safa na Marwa, sababu ni nguzo. Wa qawluhu sallama is'au fa inna Allaha kataba alaykum sa'ya, fanyeni sa'i, Allah amekuandikia mfanye sa'i. Hadithi hiyo ni rawa Ahmad wa Ibn Khuzaima wal Bayhaqi wa Sahih Albani at-ta'liq fi ala sahih Ibn Khuzaima. Wa hadhihi al-arkanu, na hizi nguzo, la yatimu al-hajju illa biha, haitimi bali tukfa hija isipokuwa hayo. Faman taraka ruknan minha lam yatimma hajjuhu, atakayeacha nguzo moja katika hiyo, basi baada yake hija itakuwa haikutimia. Atakayeshindwa kutimiza nguzo katika nguzo hizo, basi baada yake haikutimia, hata yatia bihi, mpaka ile nguzo ailete. Asiyeweza kutimiza nguzo hizo, basi baada ya hija haikutimia, ila lazima alete nguzo hiyo. Ihram, alwuqufu bi Arafa, tawafu ziyara, asayu baina Safa wal Marwa, ni nguzo nne hizo. Haji anatakiwa zitekeleze. Hakuleta mtu hizo, hija yake haikutimia, ila lazima alete hiyo. Hija yake haikutimia, ila lazima alete hiyo. Wa hadhihi arkanu yatimu alhajj ila biha, faman taraka rukna minha lam yatimma hajjuhu hata yati bihi, mpaka ilete. Almasala thania, masala pili, wajibatul hajj, wajibu wa hija. Moja, alihram min almiqati almu'tabar lahu shar'a, ni kuhirimia kwenye vituo ambavyo vinazingatiwa kwake kisheria huyo haji. Al-ihramu min al-miqat al-mu'tabar lahu, kwenye vituo ambavyo huzingatiwa kwake kisheria. Pili, alwuqufu bi Arafa, kusimama katika eneo la Arafa ila laili, mpaka usiku, liman ataha naharan, kwa yule atakayekuja katika wakati wa mchana. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam waqafa ila ghurubi, Mtume salama amesimama mpaka kwenda kuzama kwa jua, kama sayati fi sifati hajjati, kama ilivyokuja hijjati, kuelezea sifa ya hija yake. Waqala, akasema khudhu anni manasakum, akasema chukueni kwangu mimi ibada yenu ya hija, yani chukueni kwangu mimi namna ya kutekeleza ibada zenu katika hija. Kwa hiyo al-ihram min al-miqat al-mutabar lahu shar'a, kuhirimia kwenye vituo ambavyo kwake vinazingatiwa kisheria. Lakini al-wuqufu bi Arafa ila laili, kusimama wanja Arafa mpaka usiku, liman ataha naharan, kwa yule atakayekuja wakati wa mchana. Lianna nabiy sallallahu alayhi wasallam waqafa ila al-ghurubi, kakaa mpaka jua kuzama, kama sayati fi sifati hijjatihi. Waqala khudhu anni manasikakum. Na jambo la tatu, wajibu wa tatu, almabitu bi Muzdalifa lailatan nahri, ni kulala Muzdalifa ule usiku wa lailatan nahri, ambao mwezi 10 usiku wake sasa, ila muntasifi laili, mpaka nusu ya usiku. In wafaha qablahu lifi'lihi sallallahu alaihi wasallam lidhalika, ikiwa atatekeleza kabla yake kwa tendo lake Mtume Muhammad sallama juu ya jambo hilo, Mtume katekeleza hivyo. Kwa hiyo alale Muzdalifa mpaka laila usiku wale wa kuchinja, ila muntasafi laili, mpaka katikati ya usiku, in wafaha kablahu, ikiwa atatekeleza kabla yake, akae mpaka nusu ya usiku. Namba 4, almabitu bimina layali ayami tashriki, kulala Mina mausiku yale ya kuchinja. Almabitu Mina layali ayamin tashriki ni kulala Mina katika ile masiku ya kuanika nyama, kulala pale Mina. Namba 5, ramul jamarati murattaba, kurembea zile jamarati kwa utaratibu, yani kwa utaratibu ambao ule uliokuwepo. Kwanza kuna mwanzo jamarati kubra, kisha inafuata kama kawaida, yani kwa utaratibu ambao unaanza hiyo na wewe, usirembee kwa njia unataka wewe, kwa utaratibu ambao upo kisheria. Namba 6, alhalqu au taksir, kunyoa au kupunguza nywele. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, muhalliqina ruusakum wa muqassirina, wenye kunyoa nywele zao vichwa vyao na kupunguza. Al-Fathi aya nambari 27. Walifiili salama salama na tendo lake Mtume sema kalifanya hivyo, wa amrihi bidhalika, na agizo lake juu ya jambo hilo katekeleza hivyo, na ameagiza watu watekeleze hivyo. Namba 7, tawafu alwadai lighairi haidhi wan nufasa, kutufu tawafu ya kuaga sasa kwa wale ambao hawana hedhi wala nifasi. Li hadithi Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, amara an-nasa an yakuna akhiru ahadihim bilbaiti, ameamrisha watu hiyo mwisho wa ahadi yao ni katika nyumba tukufu, yani mwisho wa kubakia pale Maka, kuondoka sana, waondoka na mwisho wao basi ni kwenye nyumba. Illa anao khufifa anil mar'a alhaid, isipokuwa amefanya takfifu wale mwanamke ambaye atakayekuwa na hedhi, huyu kafanya takfifu. Faman taraka wajiban min hadhihi alwajibat amidan au nasiyan, atakayeacha wajibu miongoni mwa wajibu huu, ima amekusudia kwa makusudi au nasiyan au kasahau, jabarahu bidamin, itamlazimu ayunge kwa kuchinja. Wasaha hajuhu, na hija yake itakuwa imesihi. Lima thabata an Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu annahu qala man nasiya min nusukihi shay'an au tarakahu, atakayesahau katika ibada yake hija anaifanya au aka ameacha, faliuriq damahu, faliuriq daman, basi na aimwage damu. Kwa hizi wajibati zifahamike uzuri, ihram min almiqat almutabar lahu shar'an, kuvaa ihram katika vituo ambavyo kwake hivi vinazingatiwa sheria. Kuvaa ihram, hakuvaa ihram, ametiania lisahau, hakuvaa, akajikuta hana ihram. Alwuqufu bi Arafa, kusema katika Arafa ila laili, Mpaka usiku, liman ataa naharan, watakuja mchana. Na pia almabitu bimuzdalifa, usiku ule wa kuchinja mpaka muntasifi laili. Almabitu Mina, layali ayami tashiriki, masiku yale ya kuchinja yale analala Mina. Ramul jamarat murattaba, kurembea jamarat zile kwa utaratibu. Alhalqu au taksir, kunyoa au kupunguza. Tawafu widaa, hizi saba hizi. Atakayeacha wajibu katika hizi wajibati kwa makusudi au amesahau, basi itamlazimu kuchinja. Ndio maana kuna wale watu ambao kalikuwa hija, katoka Mina kaenda Jamarati akachinja, kwa maana kuna mtu akaenda akamchinjia kule, yeye akaenda Maka kufanya tawafu hii ya ifadha, kamaliza, hali imekuwa ngumu, kachoka, hawezi tena kurudi Mina, ndio anataka kalale Mina, akashindwa kwenda, ima kwa kusahau au kwa makusudi. Ndio ile kwamba ndo hali haimruhusu, mazingira magumu, kachoka, hawezi kwenda tena, akabakia Maka. Huyu itamlazimu afanye nini? Achinje. Ndio fidia yake, lazima afanye hivi, otherwise lazima aende kule Madina akalale Mina. Kwa hiyo wajibati kama huu akishindwa kutekeleza kwa njia yote ile, kwa kusahau au kwa makusudi, basi ibada yake itakuwa imesihi, lakini kwa sharti amwage damu, kwa maana achinje mnyama mbuzi, itakuwa amejabar, ameunga ile ibada yake ile anayefanya. Achinje. Kiwango cha chini ni mbuzi hiyo. Akiwa amekosa ngamia atachinja, lakini mbuzi ni kiwango ambacho kimetajwa hapa katika hadithi iliyotangulia hapo nyuma hapo awali. Anasema wama siwa ma dhukira min al-amali fa huwa sunna, ambayo sio hayo ambayo yametajwa katika matendo ya hija, hayakutajwa kule, alibakia basi hata itakuwa ni sunna. Tumetaja nguzo, tumetaja wajibati katika hija, kwa ambacho hakijatajwa kwenye nguzo wala kwenye wajibati, hicho kinaingia kwenye sunna. Wa min ahami hadhihi sunan, na sunna muhimu katika haya ni zifuatazo: al-ightisalu lilihrami wa tatayyub wa lubsi thawbaini abyadaini, ni wewe kukoga kwa ajili ya ihramu na kujitia manukato na kuvaa nguo zile mbili nyeupe. Kukoga na kujitia manukato kwa ajili ya kuvaa ihramu yako, hii ni sunna. Taklimu al-adhafiri wa akhdhi sha'ri al-ana wal-ibti wa qassu sharibi wa ma yalzamu akhdhuhu, kukata kucha, kutoa nywele ambazo katika sehemu za siri kwenye kinena huko na kwenye mkwapa, na kupunguza sharubu na yale yaliyokuwa lazima kuyaondosha, wa ma yalzamu akhdhu, kuyatoa, hayo yote miongoni mwa sunna. Kwa hiyo haya pia ni sunna uyatekeleze. Tawafu alqudumi lilmunfaridi walqarin, tawafu ya kudumu kwa yule ambaye anafanya ibada ya hija munfardi walqarin, kwa sababu tamattu'i ndio anakuwa naza na ibada ya umra, inabidi lazima aende kule kwa sababu ni nguzo. Lakini anayefanya ifradi au qarin, huyu tawafu kudumu kwake si wajibu wala si nguzo, lakini ni sunna kuifanya. Akifanya toka kama apata sunna. Sunna nyingine ambayo ni ya nne hapa, arramalu fi thalathati al-ashwati al-ula min tawafi al-qudumi. Arramal ni kwenda mwendo wa spidi kidogo katika mizunguko mitatu ya mwanzo katika tawafu ya kudumu, ambaye mtu ndo anaingia pale Maka, sawa anafanya ibada ya umra au ya hija, basi kwenda kwa mbio mbio katika mizunguko mitatu ya mwanzo ile ni katika sunna. Arramal ni kwenda mbio kidogo. Namba 5, al-ittiba'u fi tawafi al-qudum, kuvaa kwa ittiba katika tawafu al-qudum, nayo ni ayajala wasata ridaihi tahta atiki al-aymani. Unavaa rubega, lakini ile nguo yako inapita chini ya kwapa yako, chini inapita ile kwa chini, afu itakuwa juu upande wa bega la kushoto. Ndio ittiba, yani ile ihramu vae katika mazingira kama hayo, huku inapita chini, huku inakuja juu. Wa anasema ayajala wasata ridaihi tahta atiki al-aymani, katikati ya ile nguo yake iwe chini ya bega lake upande wa kulia. Wa tarfaihi ala atiki al-aysar, na ncha zake mbili zile zikutane katika upande wa bega la juu upande wa kushoto, inapita huku inakuja zake huku.
Hiyo ni sunna. Na sita, almabitu bimina lailata Arafa, kulala Mina katika usiku wa Arafa. Usiku wa Arafa ule usiku wake ambao mchana wake ndio unakuwa uwanjani baada ya zawadi. Sasa usiku wake kulala Mina ni sunna. Kulala Mina usiku wake ni sunna. Sasa wengine inakuwa kutokana na mazingira, hasa sisi tunakuwa watu wengi sana, kuanzia saa 4 pengine saa 5 watu walali Mina, inabidi wanaondoka kwenda huko kutokana na kuwahi usafiri. Si kama unatoka asubuhi ukajikuta unaingia Arafa saa 8, wewe umekwisha. Lazima zawali ikukute pale, unaingia pale. Sasa watu wanakuwa wanaondoka mapema katika uwanja Mina, mtu anashindwa kulala. Kwa hiyo ni sunna, ikiwa utaweza basi ulale Mina ili kuipata sunna hiyo. Ikishindikana basi, lakini sunna kulala Mina. Namba 7, talbiyatu min hini al-ihram ila rami jamrati al-aqaba. Kuanzia kuvaa ihram yako utaendelea kuleta talbia labaika Allahumma labaika mpaka mwisho wa kurembea kwenye jamrati al-aqaba. Sunna kuendelea kufanya talbia. Namba 7, aljamu baina al-maghribi wal isha bi Muzdalifa taqdiman, kukusanya baina magharibi na isha Muzdalifa. Tena unafanya jamu ya takdimu, unatanguliza adhuhuri na alasiri, magharibi na isha kwenye magharibi, ni sunna hiyo. Alwuqufu bi Muzdalifat inda al-mash'ar al-harami, kusimama Muzdalifa pale kwenye al-mash'ar al-harami. Kuna sehemu maalum inaitwa mash'ar al-harami Muzdalifa, eneo hilo ambalo ni ukitoka ndo unaingia upande mwingine, usimame kidogo hapo kabla kuiacha Muzdalifa. Wa min al-fajri ila shuruki, mpaka jua kuchomoza. Ili baada ya swala alfajiri ile unasogea eneo hilo mpaka jua likichomoza ndio unaondoka. In tayassara, ikiwa wepesi huo utapatikana. Kila mmoja anataka eneo hilo, mko milioni 3, vipi? Ikiwezekana, ikiwezekana basi. Wa illa fa Muzdalifatu kulluha mawqif, basi ikishindikana Muzdalifa yote ile ni mawqif, hapo hapo ulipo mpaka time hizo utaondoka, utakuwa na umetekeleza ibada hiyo misihi, haina tatizo. Kwa hiyo hapo sasa tutakuwa tumemaliza nguzo za hija, suna wajibati katika hija, na tutakuwa tumemaliza suna za hija. Itakayofuata sasa yaliyokuwa haramu katika ibada tukufu ya hija. Tufike hapa inshallah taala. Lakini leo nilikuwa na surprise moja nzuri sana. Surprise mbili. Moja ni surprise, nyingine sio surprise. Surprise ya kwanza samahani kidogo, sija kama kuna istifsari katika hili, sijui kwa kuna swala pengine kuna ufafanuzi
Vipi shekhe?
na jambo nataka kulitoa kwenu, lakini kabla hapo kama kuna lolote swala.
Ninalo swali langu, bismillahirrahmanirrahim. Mujibu wa mafundisho ya Mtume sala salam ni kwamba nia mahala pake ni katika moyo, isipokuwa katika ibada ya hija nia kuitamka ndio bora zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Je, wale watu ambao wananuia wakatamka nia zao kwenye swala, kwenye funga, tunashuhudia hivyo, kutokezea shekhe akawanuiza watu wanaofunga, inakuwaje habari hizi? Moja. Mbili, kuna baadhi ya watu wanaokwenda kufanya mali ya hija wanafanya umra kuwafanyia familia nzima, sheria inasemaje?
Tayeb, liko swala lingine?
Nyingine huko kwenye nguzo za hija arkani, nimeona nguzo ya pili arkanu haji ni alwukufu biarafa. Wakati huo huo aliyekuwa akiikosa hiyo nguzo, na maana haji yake haikutimia. Na huku kwenye wajibu Mwage damu ile kidogo, naona imeingia huku na huku, alikuwa Mina kule mwage damu.
Taibu. Mshakuelewa?
Unaelewa?
Mshakufahamu. Mwingine swali la tatu la mwisho tuangalie. Naam.
Hapo katika nguzo hiyo katika kulala mwezi 10 ulisema kwamba Rajab tunaona kwamba mwezi 9 ile ni Arafa, alafu wanatakiwa mahujaji pale waondoke wende Mina. Sasa pakawa na hii nguzo kwamba kulala hapa, kulala wapi sasa, kati ya Mina ama yani katika hizi nguzo 10 ya swala ya nini ya hija, yaani kuna kulala Mina ambayo ile siku ya Arafa atoke pale aondoke kalale Mina, alafu kuna na hiyo mwezi 10 sasa kulala wapi sasa, kwa sababu naona kuna
Yaani sijafahamu, rejea tena.
katika zile nguzo ulizosema katika nguzo za hija kulala mwezi 10. Sasa sijajua kulala hapa, kulala Mina, alafu kuna kwa sababu ile Mina itakuwa ni mwezi 9, kwa sababu imetoka kule baada ya kumaliza ile nini Arafa, wameondoka wamekuja kulala Mina. Sasa hapa kuna kulala mwezi 10 ni wapi sasa?
Nimekuelewa tayari. Fahamu.
Sheikh, mimi na ufafanuzi kidogo. Mimi sina swala, nataka ufafanuzi tu kidogo.
Aha. Ufafanuzi upi?
Katika swala nataka uliza kitu, nataka ufafanuzi wa kitu maana.
Ndani ya mada yetu hii.
Katika haya yaliyoulizwa,
Sawa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nia pahali pake katika moyo, lakini tunaambiwa kwamba katika hija kuitamka ni aula zaidi. Hii ukiitamka ni aula zaidi. Hii ya kutamka inakuwa haitoki katika moyo. Maana nakusudia kuuliza kwamba hii mtu akikwambia nia pahali pake katika moyo, hivi ukiitamka inakuwa haitoki katika moyo?
Tayeb, nadhani nimekuelewa Sheikh. Aya, tunaanza. Naomba nianze chini kwa sababu ya upesi wa masuala chini kwa rais. Ili la mwisho kidogo ndo tulimalizie. Shekhe wangu, nguzo katika nguzo za hija ya pili, alwuqufu bi Arafa. Lazima Arafa kasimame. Lakini akaja akasema katika wajibati, akasema alwuqufu bi Arafa. Tumefahamiana eh? Lakini angalia ila laili, ila laili. Inawezekana umeenda kusimama Arafa saa 10 ukatoka pale Arafa ukaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo utakuwa umekosa wajibati, lakini ushasimama Arafa. Kwa hiyo uipate wajibati uingie mpaka usiku, yani magharibi kute pale. Fahamiana eh? Ndio hiyo iliyokusudiwa. Ama unaweza kusema wa Arafa isifike magharibi ukatoka kabla magharibi. Sasa Mtume kakaa mpaka magharibi. Kwa utakuwa bado hujatekeleza ule wajibati, lakini ile nguzo ushaitekeleza, ushasimama Arafa tayari. Lakini ule mpaka kufika muda huo ni wajibati. Ndio maana ukikosa ndio ameweka ile, lakini ukishindwa kabisa kusimama hija huna. Umenipata?
Sasa hapo aliposimama zawali mpaka kuzenguka pale ni karibu ya nini ya kuzama jua, akaondoka, asiendelee. Akiendelea akija akikaa ila laili yake, akifika pale kuanzia pale mpaka akipata ule usiku. Sasa ina maana huko hajapata, ndio kwa Arafa Mina ilikuwa imepata.
Sijakufahamu bado mwalimu. Nakwambia ya kwanza kusimama Arafa. Ya maana huyu mtu atakuwa kaenda Arafa kasimama, amekaa lakini hakumaliza mpaka muda wa magharibi ya kufika. Kwa hiyo kukaa Arafa peke yake tayari nguzo ishatekeleza. Lakini kufika mpaka magharibi ameingia katika wajibati.
Akifika magharibi,
Ndio wajibati hiyo.
yani anaanza toka huko zawali mpaka magharibi.
Ehe. Ushanifahamu? Hiyo ndio iliyokusudiwa. Mwalimu, ukisikia mwezi 10, mwezi 9, mwezi 8 mtu anatoka zake kule anakuja zake wapi? Mwezi 8 anatoka Maka anakuja zake Mina. Mina ile 9 anakwenda zake wapi? Arafa. Si ndio mwalimu?
Sasa akisema kulala Mina ni hivi, akishatoka Arafa mwezi 10, mwezi 9 10, na maana anarudi zake anakwenda Muzdalifa usiku ule, maana mwezi 10 ule anakuja zake pale Mina. Mina baada ya kwenda kurembea mao na Maka arudi aje alale Mina pale ama Mina. Mwanzo alitoka mwezi 8 akalala Mina, akaenda zake Arafa, Arafa anakwenda Muzdalifa, Mina Jamarati, anakwenda Maka arudi anakuja kulala Mina. Kwa hiyo maana mwezi 10 na kuashatoka Arafa 9 10 ile siku ya sikukuu huku kule mwezi 10 mtu ndo alale wapi? Mina. Simefahamu shekhe? Au swali lako umeuliza vipi?
Yaani nimeuliza hivi kwamba watu walipomaliza ile Arafa siku ya mwezi 9 ile kisimamo, ina maana ule wakati wa jioni kama ulivyozungumza kwamba wanaondoka sasa wanakwenda kulala Mina, si ndio?
Ndio. Yani akitoka pale mwezi 9 10 anakwenda Muzdalifa. Kulala Muzdalifa, sio Mina, Muzdalifa kuna. Kulala Muzdalifa ndio sunna, Muzdalifa sio Mina. Ni Muzdalifa ile. Haya, tunakuja kwako afu tunamaliza pale. Shekhe. Tunakuja kwako tunamaliza pale. Ni kwamba nilifafanua pa shekhe wangu kabla, nadhani kwa upo, lakini nilifafanua. Imeelezwa hapa innamal a'malu binniyat wa niyatu mahalu alqalbi lakin al-afdal fil haji nutqu biha, lokwa bora kwenye hija ni kutamka. Kwa nini? Lithubuti dhalika min fi'li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume alitamka hapo. Ndio maana ubora hapo kutamka, ule ubora ule uliokusudiwa hapo, kwa kuwa mtume alitamka hapo, ndio maana akasema afdal katika ibada ya hija ni ai uiainishe pale, uiainishe kwamba unafanya kitu gani pale kwa matamshi, kwa sababu mtume sema alifanya nini? Alitamka pale. Tukaizungumzia hii kwamba afdal hapa kwa kuwa mtume alitamka tu basi ndio ikaitwa afdal nutuku. Bila maana kama wewe kutamka mtume alitamka itakuwa sio bora. Bora alifanya nini? Alitamka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndio kusudiwa pale. Kwa hivyo swali lako, je, ukitamka kutoka moyoni? Inal kalama lafi fuad wa ina mjule sana dalila. Maneno yote yanakuwa kwenye nia moyoni, lakini ulimi unafanya nini? Unadhihirisha kilichokuwa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ukakitoa kwenye ulimi wako moja kwa moja. Sasa hilo ndo nadhani ndivyo ndo nadhani nimekujibu bado.
Umenijibu kwa sababu wanapata tabu mara nyingi vile nikiwasikia watu wakizungumza kwamba ukitiania labda kama vile ukiitamka sivyo inavyotakiwa, kwa sababu maanake inakuwa kama ile haitoki katika moyo. Sasa mimi huwa ninadhana kwamba jambo lolote utakalolifanya, iwe umedhihirisha watu wamesikia, au hata kama umesema kisirisiri, hilo jambo lolote lazima litoke hapa.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo hata kama wewe ukitamka madhali limetoka hapa, wewe umelitamka tu, sasa mimi huwa ndo najielewa. Sasa kama nakosea ndo naomba nipate ufafanuzi zaidi ili
Naam, siku moja imamu katika maimamu wakubwa wa sunna Imam Shafi rahmatullah alayhi rahmatan wasia akizungumzia masala haya, basi tokezea siku moja mtu yeye anakusudia kusali sala ya adhuhuri, moyo wake anasali sala ya adhuhuri, lakini mlimi ukatamka sala ya alasir, akasema Allahumma biqalbi la bilisan, ya Rabbi, mimi ni yangu moyoni ni ipi? Kwa hiyo nichukulie kwenye moyo wangu, sio kwenye ulimi wangu. Kwa hiyo bana, wewe utachukuliwa inama la biniati ni yako moyo utachukuliwa, makosa ulimi yanajitokeza, lakini dhamira yako kwenye moyo ndio inayochukuliwa. Sheikh alikuwa na maswala na A na B. Swala la kwanza, hii nia ambayo mara nyingi tunafundishwa mbalimbali na mashekhe mbalimbali katika maeneo ya misikiti kutamkishwa, mfano na waitu soma ghadi na kadha na kadha na mengine kama hayo. Haya mambo yakoje katika mtazamo au katika upande wa dini tukufu ya Kiislamu? Nadhani tumesema hapa hakuna mtu mmoja ambaye anathibitisha wazi wazi kwamba hapa pahala Mtume sama alidhihirisha nia zaidi ya ibada ya hija. Unaweza kukubali kwamba hakuna pale ambapo wanathibitisha kwamba Mtume sama alidhihirisha nia ya hii kwamba nafanya hivi hivi kadha kadha zaidi ya ibada ya tukufu ya hija, ndio ambayo imethibiti, na ndio maana watu wamekwenda hivyo. Kwa hiyo ukiona watu wanafundishana nia kwa njia ya matamshi, moja, watu wafahamu namna gani wanatakiwa nia yao itie, wanafanya hivyo. Lakini watu wanasema ili kuikumbusha, yani kuijadili ile ibada yako na kuifanya ujadili. Haya ni maono na rai za masheikh katika kadhia hii, lakini usahihi wa sunna Mtume sema Haikuthibiti kwa mashekhe wote kwamba ametamka nia zaidi ya nia ya ibada tukufu ya hija. Kwa hiyo kwa hapo tusema al-afdal, loko bora zaidi ni lipi? Lile ambalo mtu sama ambao kalifanya itakuwa ni bora zaidi kwa hapo. Ama hija, watu wakienda kufanya ibada ya hija, akienda kule anafanya umra yake mwenyewe, akishamaliza kisha kwa sababu ana distance pale kabla mwezi 8, anasema umra hii namfanyia babu yangu alishafariki, bibi yangu, sio rafiki yangu nini. Anaweza kwenda pengine mara kadhaa, akienda katika Masjid Aisha akinuia, akija zake akafanya vile, akafanya pale moja kwa moja ibada ile. Swala hili likoje? Mashekhe kwa kweli wamelizungumza sana, wamesema jamani, sisi Waislamu kama jambo hili kweli lipo na lina kheri kweli kweli kama unavyokusudia, wasingeshindwa kututangulia wema waliotangulia. Walikuwa na watu wao ambao wamekufa, hawajaweza kufanya mambo hayo kwa muda, lakini wakienda kufanya ibada ya hija au umra, basi akienda ndio amekwenda kwa ajili yake au kwa ajili ya mtu, basi hawezi na akafika pale tena akaanza kwenda anarudi anakwenda rudi kwa mtu mmoja. Hapana, maliza umra, rudi, nenda kwa babu yako, rudi, nenda kwa babu yako, rudi. Lakini sio umekwenda pale ukabakia pale, sasa ukaanza kuzihesabu zile saa 1 mpaka saa 3 bibi, saa 5 mpaka saa ngapi nani. Anasema hiyo haipo katika utaratibu. Unajichosha wewe moja kwa moja, kuna mambo mengi ya msingi unashindwa kuyafanya kwa ambavyo si sahihi. Kwa hiyo fanya kile tu tukiendea, alafu tena fanya azma nyingine ya safari, nenda kafanya kwa mtu mwingine. Wanazungumza hivyo wanazuoni katika kadhia hii, kwa sababu halikuwepo na hawajalifanya wazee waliotangulia kwa maslahi haya. Basi kama ni kheri, basi wangetangulia wao, kwa kuwa hakufanya, basi turidhike na mazingira haya. Lakini watu wamesema hayo, unaweza watu bado wanafanya, akienda kule lazima atakwenda umra hata 10, anaweza mtu akaenda. Kwa hiyo haya hayakuonekana imethibiti katika wema waliotangulia. Sasa muda wangu umenilia na hii surprise yangu naona itakuwa haitoshi kwa siku ya leo. Kwa hivyo itabidi tuiachie siku hiyo, sitaki maswala, inabidi nije kwenye surprise tu. Sababu nikiingia surprise hiyo sasa hivi nitakwenda nusu saa zima, tutachelewa. Kwa hiyo tufike hapa inshallah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Jazakumullahu khair.